Baada ya kumaliza kusoma mlango unaozungumzia swala ya msafiri na mgonjwa, mlango unaofuatia ni mlango unaozungumzia swala ya Ijumaa, babu salati aljumua. Tumezisoma hadithi zilizomo katika mlango wa salatu almusafiri walmarid kwenye kitabu Bulughul-Maraam min adillati alahkam cha al-Imam al-Alim al-Allama Hibru al-Umma al-Hafidh Abu al-Fadil Shihabuddin Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na pia vile vile tumesoma masaili nje ya kitabu hiki katika kufafanua swala ya msafiri, na bila shaka kuna mengi yamebakia yanayohusiana na almusafir, lakini ili tusichukue muda mrefu katika mlango mmoja, tutaacha nafasi ya maswali ndio itakamilisha yale yaliyobakia ambayo hatukuyasema. Lakini leo tutaendelea na mlango wa salatul jumua. Neno aljumua kuna namna mbili ya kulisoma. Husomwa kwa kutiwa haraka ya dhamma katika jim na mim, ikasomwa aljumua, jumua, ambayo ikisomwa kwa hivyo kwa kutiwa haraka katika mim ambayo ni dhamma, inakuwa ni ismu fa'il, ni sababu ya ijtimai nnas. Na ikisomwa na lugha ya pili husomwa kwa sukuni ya mim, jum'a, jum'a, itakuwa ni ismu mafuul, nayo ni mahali pa kukusanyika watu. Kwa hiyo ikisomwa yaumul jum'a, siku yenye kukusanya watu, yaumul jum'a kwa dhamma ya mim, jum'a, siku yenye kukusanya watu, inakuwa hivyo. Na ikisomwa yaumul jum'a, siku ambayo hukusanyika watu mahali, yani watu hukusanyika katika mahali, au jum'a mahali wanapokusanyika watu pale. Sio ismu mahali, ismu makan, ni ismu mafuul, mahali ambapo au siku ambapo watu hukusanyika. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'a. Kwa hiyo katika aya ya suratul Jum'a aya 9, Allah tabaraka wa taala ameita hivyo yaumul jum'a, na asli ya sala hii ni aya hii tuliyoisoma, kwa maana ya kwamba aya hii ndiyo msingi wa kuiweka au ndio msingi wa kuwekwa swala ya Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi, ukitafsiri neno kwa neno utapata enyi ambao wameamini, inakuwa si Kiswahili kilichonyoka. Tutasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'a, Idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'a, itakapolinganiwa swala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kuiendea dhikri ya Allah. Wadharu al-bay', na acheni biashara. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu. In kuntum ta'lamun, mkiwa mnajua. Na adilla katika sunna zimekuja kwa wingi, dalili za sunna za kauli na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinavyoonyesha juu ya uwajibu na ufaradhi na asili ya jambo hili. Al-Imam al-Iraqi rahimahullahu ta'ala Zainuddin anasema madhahibu al-a'immatu muttafiqatun ala annaha fardhu ain, kwa madhehebu ya maulama ya maimamu yameafikiana juu ya kwamba swala ya Ijumaa ni faradhi ain, ni faradhi kwa kila mtu Muislamu, mwanamume baligh, mwenye akili timamu, mkazi wa mji ambaye si msafir, mzima, ambaye si mgonjwa, ni wajibu na ni faradhi kwake yeye kuswali swala aljumaa, bali ni katika swala zilizotiliwa mkazo zaidi katika faradhi, miongoni mwa faradhi za Kiislamu, kwa sababu swala aljumaa ndiyo mkusanyiko katika mikusanyiko mikubwa ya Kiislamu, na salatu aljumaa ni bora kuliko swala ya dhuhuri, na ni swala inayojitegemea, ni mbali kabisa inajitegemea. Na wanasema kwamba si badali ya swala ya dhuhuri, bali swala ya dhuhuri ndio itaswaliwa badala ya Ijumaa ikiwa Jumaa imepita. Swala ya Ijumaa ni swala inayojitegemea, na siku ya Ijumaa ndiyo siku bora katika wiki nzima, kama hadithi zilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema miongoni mwa hadithi hizo, khairu yawmin tala'at fihi shamsu yaumul jum'a, siku ambayo bora ya siku ambayo imechomozewa na jua au limechomoza ndani yake jua ni siku ya Ijumaa. Neno yaumul jum'a imesilihi kuwa ni khabar. Asemaje Ibn Malik? Ibn Malik anasemaje kuhusiana kuitumia ismu zaman kuwa ni khabar?
ولا يكون اسم زمان
Wala yakunu ismu zamanin khabara an juthatin wa in yufid fa akhbira.
عن جثة
Wa imefahamu. Wala yajuzu wala yakunu ismu zamanin khabara an juthatin wa in yufid fa akhbira.
اسم زمان
Ningekuulizeni maana yake nini? Lakini mtatupotezea muda hapa. Kwa khairu yawmin tala'at fihi ash-shamsu, bora ya siku ambayo limechomoza ndani yake jua, yaumul jum'a, ni siku ya Ijumaa, katika siku bora kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza katika hadithi mbalimbali ubora wa siku ya Ijumaa, kwamba siku hii ndio siku aliyoumbwa Adam, sio? Allah tabaraka wa taala amemuumba Adam. Moja hiyo. Pili, na
Siku aliyoingizwa peponi.
siku ndio siku ambayo ameingizwa Adam katika janna. Tatu,
Ukhrija minha, ukhrija minha,
ndio siku ambayo Adam alitolewa katika janna. Qulna ihbit minha jamia, ambia teremkeni nyote. Inaonyesha ilikuwa juu hiyo, kwa maana ya hubut. Alhubut huwa an-nuzul, wan-nuzul yakunu min al-a'la ila al-asfal. Naam. Nne,
siku aliyofariki, aliyefariki, siku aliyofariki Adam.
nani? Siku aliyofariki Adam.
Na tano,
Tukasoma kiyama.
siku ambayo kitasimama kiyama ni yaumul jumaa. Nyingine fadhila nyingine au ubora mwingine unatajwa katika siku ya Ijumaa,
Fihi yauma, kuna wakati ambao dua
ndani yake katika siku ya Ijumaa kuna wakati ambao mja akiwafiki wakati huo kumwomba Allah tabaraka wa taala, basi hukubaliwa maombi yake. Kuna saatul ijaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja pia katika hadithi mbalimbali ubora uliomo kwenye siku ya Ijumaa, na Allah tabaraka wa taala siku hii akaiweka maalum kwa ajili ya umma wa Muhammad. Mayahudi walipewa Jumamosi, Manasara wakapewa Jumapili, Waislamu sisi watu wa umma wa Muhammad tukapewa siku ya Ijumaa, na ndio siku ya mwisho katika wiki, ndio weekend, sio? Sababu mosi moja, pili mbili, tatu tatu, hivyo hivyo kama Kiswahili kilivyo. Haiwezi kuwa siku ya pili eti ndio mwisho wa wiki. Haya mambo kwa kinyume kabisa, kama siku ya kwanza katika wiki na siku ya pili ndio eti weekend. Weekend vipi na leo mbili na wiki na siku saba? Kwa Jumamosi, mosi maana yake ni moja, na pili maana yake ni mbili, tatu maana yake ni tatu, Jumatatu, Jumanne ni siku nne, Jumatano maana yake ni tano. Umeelewa? Kwa hiyo ukienda kwa utaratibu huu utakuta saba ni siku ya Ijumaa, ndio siku ya mwisho katika wiki. Kesho yake wanza moja. Tumeelewana? Qala al-Iraqi, amesema al-Iraqi, ittafaqa al-a'immatu ala anna al-jum'ata akbaru furudhi al-islami. Al-Iraqi anasema wameafikiana maulama juu ya kwamba al-Jum'a ni katika faradhi kubwa za Uislamu, wa hiya a'zamu majami'i al-muslimin siwa majma'i Arafa, na ndiyo mkusanyiko mkubwa zaidi kwa Waislamu ukiutoa mkusanyiko wa Arafa. Na siku hii ina mambo mengi mazuri katika mambo ya ibada. Kuna khasais zimeweka zimehusishwa na siku ya Ijumaa. Moja katika hizo ni as-salah. Kuna swala maalum inaitwa salatul Jumaa, na katika swala yake alfajiri Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi sahihi, hapa hakutaja katika Tawdhihu al-Ahkam, bora ya swala, afdalu salati, swala iliyo bora zaidi ni salatu alfajri yawm aljum'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, swala iliyo bora zaidi ni swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa. Ile swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa ni swala bora sana, inazidi swala zote. Kwa hiyo hiyo ni katika fadhail. Katika swala hiyo ya alfajiri ya siku ya Ijumaa pia vile vile husomwa ndani yake sura mbili. Sura ya kwanza ni suratu Sajida na sura ya pili ni suratu Al-Insan. Imethibiti katika sunna husomwa sura hizo. Pia katika mchana wa siku ya Ijumaa ni sunna kusoma suratul Kahfi. Mtu atakiwa asome suratul Kahfi, ni sunna. Kadhalika siku ya Ijumaa katika ibada ambazo zimehusishwa ni kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukithirisha sana ukusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Ukitosheka na hili fa khairun, lakini ukiendelea na salat Ibrahimia pia ni khair. Lakini mtu anatakiwa siku ya Ijumaa akithirishe kila wakati na kila mara kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wazi? Pia vile vile siku ya Ijumaa Ni siku ambayo sasa hakuna budi kuoga. Kuna watu hawaogi. Sasa siku ya Ijumaa ni kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghuslu aljumaa wajibun ala kulli muhtalim. Utaona hadithi hizo zitakuja katika mlango huu, au ishapita huko nyuma? Ishapita. Josho la Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyebaligh, watakiwa uoge na sio kurupuke tuna nongo zako na jasho lako, huyo unaja msikitini kwenye mkusanyiko wa watu, haitakiwi. Umeelewana? Watatayubu pia vile vile imependezeshwa, ni katika sunna mtu kujitia manukato kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Kisha nguo zako umezifua vizuri, umepiga pasi, utia manukato, umekuja safi kabisa msikitini, wanukia vizuri. Walubsu ahsani thiyabi, pia kuvaa nguo iliyo nzuri zaidi. Kama una nguo yako maalumu hiyo waiweka kwa ajili ya Ijumaa, basi ni khair. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyokuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na joho lake maalum akilivaa kwa ajili ya Ijumaa na kwa ajili ya Eid na kwa ajili ya wageni. Kumekuja ugeni kutoka mji fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anavaa vizuri, anatoka katika mandhari hiyo. Si jambo kwamba ria kadha, la, ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo kadhalika lubsu ahsani thiyabi, lubsu ahsani thiyabi, kuvaa nguo iliyo nzuri zaidi. Na katika mambo yanayotakiwa vile vile siku ya Ijumaa ni adhahabu ilaiha mubakira, kuiendea Jumaa mapema, kwenda msikitini mapema kwa mtu ambaye si khatibu, kana afike mapema. Na hii ni sunna ambayo tumeikosa watu wengi, watu wengi wanaipuuzia, na wale takiwa washamir katika kushikamana na sunna, kufika mapema msikitini. Lakini masikitiko ni kwa watu ambao utakuta wanajishughulisha na mishughuliko yao, yule yuko shamba, yule yuko dukani, yule kwenye kazi, anasubiri khatibu. Akisikia khatibu ashatoa salamu, yuko juu ya mimbari, ndio mtu anaanza mbio mbio sasa kwenda msikitini. Haya ni makosa. Bali sasa hivi imefika kwamba katika baadhi ya maeneo si khatibu yuko juu ya mimbari kwamba atoa salamu atatoa khutba, la, wanasubiri khutba ya pili, wanasubiria khutba ya pili. Sasa watu kama hao unaweza ukafanya taadibu, ukafanya fupi khutba dakika 2, khutba ya kwanza imeisha, khutba ya pili tayari, kumbe wakiingia ndio khutba yaanza. Ule ujumbe wawafikisha, kwa maana kwamba wasubiri yule uwaambie maneno yao sasa yale ya kuchelewa kwao msikitini. Kila siku wawasakama hivyo mpaka waelewe. Lakini inavyotakiwa, ala kulli hali, inavyotakiwa siku ya Ijumaa watu wafike mapema msikitini, na kile unavyozidi kufika mapema msikitini ndivyo unavyopata fadhila zaidi na zaidi. Na hadithi zimekuja, nadhani zitatajwa katika mlango huu, kwamba malaika alkiram wanakaa katika milango ya misikiti wakiandika kila anayeingia kwamba amehudhuria Ijumaa, wamwandika kwa wema. Lakini akishaingia khatibu, madaftari yamefungwa, wewe haumo. Ukija baada ya hapo waje kuswali, lakini haumo kwenye lile orodha. Tayib, tujalie sasa ni mgao kwamba baada ya Ijumaa kila mtu atapewa, kila aliyeorodheshwa pale atapata milioni 1. Kwa hiyo ukitoka hapo ukachukua milioni yako, pangekuwaje hapo? Ingekuwa foleni asubuhi saa 1, watu kila mmoja amekuja kukaa kwenye foleni, ataka kuingia mapema, aandikwe ili aandikwe mwanzo mwanzo pale, pesa achukue mapema. Maana kila unapokuwa uko chini zaidi ndivyo utakavyochelewa kupata pesa. Kwa hiyo watu wangekuwa wanakuja mapema kuwahi, na wengine wangeweka mawe hapa mahali pangu nilindie, mimi mwenyewe nitakuja hapa, mtu asinivuke, kwa sababu mitazamo imewekwa zaidi kidunia na kimali.
Lakini mtu hajali kwamba sasa yeye atakuwa amefungwa, hayumo katika ile orodha, ikawa kawaida yake ndiyo hiyo hiyo kila siku, yeye hawai msikitini ila mpaka khutba ya pili au khutba imeanza ndio huyo kaingia msikitini. Ni makosa. Walishtighalu bidhikri wadduai, kadhalika siku ya Ijumaa takiwa watu wajikithirishe kushughulika na dhikri na dua, ila hudhuri alkhatib, mpaka kufika khatib. Kwa wakaa msikitini wasoma Qur'ani katika adhkari kubwa zaidi hizo, as-salatu ala nabii, kadhalika kumsabihi Allah, kumhimidi na mingineyo katika adhkari ambazo ni maathura. Lakini tahadhari kuwashawishi watu kwa sauti yako ya juu katika kusoma kwa qiraa, ima ni Qur'ani au kitu chochote msikitini, kama wanaofanya baadhi ya watu siku ya Ijumaa, ikawa wengine wasoma Qur'ani kwa sauti, wakatumia vipaza sauti, wakawashawishi wengine katika wale wenye kusoma Qur'ani ndani ya msikiti siku ya Ijumaa. Kadhalika siku ya Ijumaa kuna saa ya ijaba ambayo mtu akiomba sala yake, dua yake itakubaliwa. Lakini wanawachuoni wamekhtalifiana wakati wake ni wakati upi. Kauli iliyo na nguvu katika miongoni mwa kauli wanasema ni pale anapokaa khatibu kwenye mimbari mpaka anapomaliza swala. Kuna kauli inasema hivyo, na kuna kauli inasema baada al-asr, baada al-asr, baada ya asri ya siku ya Ijumaa na kabla jua kuzama, wakati ule sasa omba utakachokiomba, dua yako itakubalika, ili mradi utimize masharti.
Hizo ndio
Na
hizo ndizo zilizokuwa na nguvu zaidi, maana kauli
hizi ndio kauli mbili zilizokuwa na nguvu. Na Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad amerefusha masala haya. Kwa hiyo salatu aljumaa ni katika aukad furudhi alislami. Kisha akataja hapa Al-Bassam rahimahullahu ta'ala maneno ya Imam Abdurrahman Saadi kuhusiana na hikma iliyomo katika sala ya Ijumaa. Nasalu Allah ta'ala bimannihi wa fadlihi an yuwaffiqana bima fihi as-salah lilislam walmuslimin. Lakini kalima la budda minha, neno lisilo na budi kabla ya kuanza kusoma hadithi. Hivi sasa katika asri ya sasa, hasa wakati huu wa utandawazi, kumezuka baadhi ya mambo ya bid'at katika siku ya Ijumaa, ima lailatul Jumaa na yaumul Jumaa bikamili. Watu hupeana tahani, atahani, watu wakipelekeana hongera na salamu za siku ya Ijumaa, mtu akatuma salamu Jumaa mubarak, walkalamu nahwa hadha, na maneno mfano wa haya. Kuna salamu maalum za Ijumaa, Jumaa mubarak. Hadha lam yathbut fi shar'i, mambo haya hayajathibiti katika sheria. Siku ya Ijumaa haikuanza jana wala haikuanza juzi. Tangu Waislamu wa mwanzo wako Ijumaa ilikuweko na wao walikuwa wakilazimiana na yale yalikuwa wakifunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikupokewa kwenye kitabu chochote kwamba ilikuwa masahaba wakikutana wanaambiana Jumaa mubarak, unafahamu, wala tabi'in, wala hakuna imamu yoyote kwenye kitabu chochote kile cha Kiislamu aliyetaja masala haya. Sisi tunaona ilikuwa watu wakipeana tahani, hongera na wakipongezana kwa ajili ya Eid, Eid mbili, au mtu yuhanne arrajul bizafaf, mtu anampongeza mtu katika ndoa, ameoa, au bilmaulud na mengineyo kama hayo, watu wakaombeana kheri, lakini hili halijathibiti, halijapokewa.
Wa adamu alwurudi yadullu ala adami madha? Ala adami athubut. Law warada law thabat lawarad la dhukir, wa adamu dhikr yadullu ala adamu thubut. Kuto kutajwa inafahamisha kuthibiti. Kwa hiyo tusilete katika dini vitu ambavyo tunaona kwamba vizuri kwa rai yetu, rai zetu. Man istahsana faqad shara, kama anavyosema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Yule anayeona anayefanya uzuri katika sheria akaleta jambo, basi huyo tayari kashatunga sheria. Faman ibtadaa bid'atan faraaha hasana faqad zama anna Muhammadan khana ar-risala. Imam Malik yasema hivyo. Atakayezusha jambo lolote, bid'a yoyote akaiona kwamba ni nzuri, atakuwa ashadai kwamba Muhammad amefanya khiana katika risala. Sasa wewe jambo hili waliona nzuri, lakini limethibiti. Jumaa Karim, haya mambo mmetoa wapi? Umefahamu? Kama vile watu wanapopongezana kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu, kama vile wanavyofanya Manasara, yote ni kwa sababu ya kuiga.
Swali idhafa ya hapo, kabla ya hapo Waswahili wanatumia asubuhi njema, siku njema, usiku mwema, hiyo usiku. Sasa sijui wasije wakaifanya idhafa katika masiku vile vile wakaitia na hiyo. Sasa sijui hukumu ya hizi nyingine, labda ufanye idhafa ya hapo kwamba usiku
Kama ni salamu, watu kutakiana salamu kadhaa, sidhani kama kuna maana katika hilo, mtu kumwambia mtu sabah alkhair, masaa alkhair, baada ya salamu na tahiyya ya kisheria, hapana vibaya. Lakini sabah nur na mengineyo, masaa nur, haya ni mambo ambayo ni lugha ambayo zipo ada ya kawaida, lakini sasa kuihusisha siku ya Ijumaa, siku ambayo watu hufanya ibada na siku ambayo imewekwa katika sheria kwa ajili ya ibadat, kuhusisha kwa kufanya tahani na kupeana hongera kama za vile za Eid na nyinginezo, hadha lam yathbut, lam yathbut. An Abdullah bin Umar wa Abi Huraira radhiyallahu anhum annahuma sami'a Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala a'wadi minbarihi la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljum'at aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. Rawahu Muslim. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar na Abu Huraira, kwa maana kwamba hadithi hii imepokewa na masahaba wawili. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhum, annahuma, kwamba wao wawili Abdullah bin Umar na Abu Huraira, sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wamemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaqulu ala a'wadi mimbari, anasema akiwa yuko juu ya vigogo vya mimbari yake, kwa sababu mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa imetengenezwa kwa vigogo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbari, wakamsikia anasema la yantahiyanna aqwamun. Lamu hii inawezekana ikawa ni ya muwatti'atu lilqasam, iko kwa ajili ya kiapo. Kwa hiyo kama nikusema, kama vile unasema wallahi yantahiyanna aqwamun, na apa kwa Allah watakoma watu. Yantahiyanna fi'lu itakuwa ni fi'lu mudhari mabniyu ala alfathi liittisalihi binuni at-tawkidi athqila, kwa sababu ya kuambatana na nuni tawkid. Wa fi'lu amrin wa mudhiyin bunya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kayaru'na manfutin.
Anasema Ibn Malik rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo fi'il mudhari na fi'il madhi na fi'il mudhari zinakuwa ni mabniyan, wa fi'lu amrin wa mudhiyin bunya. Lakini wa a'rabu mudhari'an, wameifanyia i'rabu, wameiribu fi'il mudhari in ariya min nuni tawkid, in ariya min nuni tawkid, ikiwa imeepukana na nuni tawkidi ambayo ni mubashir, yenye kusuhubiana. In ariya min nuni tawkid wa min nuni inath, na nuni ya taanithi vile vile. Kwa hiyo ikiwa nuni tawkidi mubashiri kama hapa inakuwa ni fi'il mudhari ni mabni. Kwa hiyo hapa akasema la yantahiyan, yantahiyan fi'il mudhari hapo ni nini? Ni mabni ala alfathi kwa sababu ya nuni tawkid, liittisalihi binuni tawkid. Wazi? Haya. Kwa hiyo watakoma watu na wakome, wakome, anakomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakome watu na wakome watu, au wad'ihim aljum'at, na kuacha kwao aljum'a, au wad'ihim aljum'at, yani na kuacha kwao aljum'a, wada daa yada'u, kwa au wad'ihim aljum'at, na kuacha kwao Ijumaa. Aljum'at ni jam'u jum'a, ni jamu muannath salim, Jumuat ni jamu ya muannath salim, kwa sababu katika neno jum'a, kwa sababu katika tawi iliyopo katika neno jum'a sio tawi ya taanith, ni tawi ya mubalagha. Kwa hiyo alifu na ta ndio iliyozidi pale, wama bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a. Katika Durratul Yatima asemaje? Katika Durratul Yatima asemaje? Said bin Nabhan. Hampo watu wa Durratul Yatima, mjikaze. Mmesoma leo darasa hiyo? Aha, hamjui hapo ukuwepo. Kwa nini? Nitakuja kuwauliza kesho inshallah. Kwa hiyo Jumua jamu yake ni jumuat. Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Allah atawapiga mihuri kwenye nyoyo zao. Alkhatmu huwa at-tab'u hatta tasira mughaffala mughallaqa, unapigwa muhuri mpaka moyo unakuwa umefungwa. La yasilu ilaiha alkhairu walhuda, ukawa moyo haufikiwi na kheri yoyote, haufikiwi na kheri wala uongofu. Na Allah atawanyima wao lutfi yake na fadhila zake kwa watu wenye kuacha aljuma. Au la yakhtimanna Allahu, au atapiga muhuri Allah ala qulubihim, juu ya nyoyo zao. Thumma la yakunun. Sasa hapa fil mudhari imerufaishwa, yani imeiribiwa, sikusema sio sawa kusema imeiribiwa, si mabni, pamoja na nuni taukidi iliyokuwepo hapo, kwa sababu nuni taukidi hapo sio mubashir, umeelewa? Haikuambatana na nini? Na fi'li. Baina ya nuni taukidi na fi'li kuna herufi katikati. Ni herufi gani hiyo? Alwau. Na ndio maana kule Ibn Malik akasema nuni taukidi mubashirin, na hapa si mubashir. Kama si mubashir itakuwa ni mu'rab. Thumma la yakunun, akusema thumma la yakunanna. Ingekuwa ni ya mmoja hakuna wao katikati, basi ingekuwa thumma la yakunanna, lakini akasema thumma la yakunun, kwa sababu kuna yakunu, kuna nini, kuna wao ilikuwa iwepo, kama ilivyokuja tattabi'an, tattabi'an, pana alifu katikati baina ya fili mudhari Na nuni taukid katikati pana alifu ya wawili. Kwa hiyo imeihami ile fi'li mudhari, imekuwa ni si mabni tena, imekuwa ni mu'rab. Haya, thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa ni wenye kughafilika. Allah atapiga mihuri, kisha watakuwa ni wenye kughafilika. Na hii ni moja katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Mtu akawa ni ana mughafala, yakamjia mauti, ameghafilika kabisa, kwamba yeye khuliqa liajli al-akhirah, ameumbwa kwa ajili ya akhira, kwa ajili ya kumtumikia Allah jalla wa ala. Mtu anakuwa anaghafilika, akasahau makosa yake, akashindwa kufanya tauba na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, akajiona yeye yuko sawa, kile akijitazama, mimi kwani na matatizo gani na upungufu gani mimi, kwani mimi ameghafilika. Anaghafilika na amali za khairi, yale mambo ya kukimbilia katika khairi na musabaka katika khairat, hana shughuli nayo. Ameghafilika na dhikrullahi, hasikii ladha ya kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Yeye ni mashghulun bidunya, ameshughulishwa na dunia yake, na anamjia mauti yeye baghtatan. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, kama wanavyosema. Mauti yanakuja kwa ghafla na kaburi ndiyo sanduku la amali. Mtamalizia huko mwisho kulipobakia. Kwa hadithi hii, katika faida iliyomo ambayo tunajifunza kupitia hadithi hii ni makatazo makali ya watu kuacha aljumaa. Hadithi inatukataza na kukemea kuacha aljumaa kwa maksudi, kwa sababu madhara yake ni mtu kupigwa muhuri kwenye moyo wake, na hiyo ni adhabu katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Mtu kufanywa kuwa ni minal ghafilin, katika wenye kughafilika, akawa hakumbuki lenye maslahi na yeye kwa akhira yake. Mara inamjia yeye yaqini, mauti yanamjia, anaona amefanya tafrit, amezembea katika mambo mengi, ataka kudiriki yale yaliyomfutu hawezi tena, baada ya kuwa yamemdhihirikia yale aliyoyafanya, na huku amezembea katika mambo ya wajibu kwake yeye, amesahau kwamba kuna tauba na istighfar. Kwa mtu mughaffal au min alghafilin, ambaye ni mtu ameghafilika, huyu anakula hasara ya milele, maisha yake yote atakuwa katika hasara duniani na akhira. Na kama atapata faida ya kidunia ya muda fulani, basi faida hiyo haitamsaidia chochote, lakini akhira atakuwa ni katika waliokuwa na hasara. Wadhalika huwa alkhusranu almubin. Faladhin almuadhin, naona adhana. Kupatwa na madhambi mengine na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika suala hadithi hii kuonyesha kwamba huyu ataadhibiwa kwa kufanywa kupigwa muhuri katika moyo wake kwa sababu ya kuacha Ijumaa. Na kishapigwa muhuri katika moyo wake, maana moyo wake ukifungwa ukawa khairi haifiki, basi kuna mambo mengi katika khairat atayakosa na kuna mambo mengi katika madhambi atayaingia. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba adhabu kubwa ambayo anaweza kuipata mwanadamu ni mtu kukosa nusra ya Allah tabaraka wa taala na taufiki yake kwa kupatwa na ghafla au kupatwa na kughafilika akaisahau akhira yake, mpaka anapokufa ndio anatanabah, mauti yanamjia ndio anashtuka. Ndio wale wanaosema rabbi rji'uni, rabbi rji'un. Katika Qur'ani imekuja bila ya nuni ya mutakallim, lakini ile nuni bila yao ya mutakallim, lakini ile nuni ya wiqaya imetiwa kasra kuonyesha ya kwamba iliondoshwa ni nini? Iliondoshwa ni ya rabbi rji'uni. Pale ile nuni ni nuni ya wiqaya imetiwa kasra kuonyesha kwamba mbele kuna ya imeondoshwa, takdiri yake rabbi rji'uni. Ibn Malik asemaje? Wa qabla ya nafsi ma'a al-fi'li tuzim nunu wiqayatin wa laysi qad nudhim walaitani fasha walaiti nadara wa ma'a la'alla akis fakum mukhayyara. Kwa Kwa hiyo la'alli ikaja rabbi irji'un la'alli, akusema la'allani, sio kama la'alla akis wakum mukhayyara. Rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirejeshe, nirejesheni mimi. Kuna watu sasa mauti yanapowafikia ndio wasema maneno haya, ewe Rabbi nirudisheni mimi. Ukafanye nini? La'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda mimi nikienda nikafanya mema katika yale niliyoyaacha. Nipeni tena muda nirudi nikafanye mema niliyoyaacha. Ha? Siku zote wafanyaje? Siku zote wafanya nini? Kwa hiyo ile ni ghafla, mtu amepatwa na kughafilika, kusahau, amedanganyika na dunia. Sasa aona yaqini na kule anapokwenda, kwa sababu mtu anapokuwa anakufa anaona kule anapoelekea. Lile pazia lile ghita, lile pazia lililowekwa kwa mwanadamu ambalo linamfanya aone hapa tu, ya akhira hayaoni, lile pazia linaondolewa, inakuwa anaona mbali zaidi. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid, tukaondosha kile kifuniko ulichokuwa nacho. Allah ataondosha kifuniko kile, basi jicho lako leo litakuwa kali sana, waona kweli kweli, maana utaona katika pepo mahali pako unapokaa. Allah tabaraka wa taala kila mmoja katika sisi amemtengenezea maskani mbili. Kila mmoja ana maskani yake katika pepo na maskani yake katika moto. Kuna sehemu zimeshawe, kuna vizimba ndani ya moto kwamba hiki kizimba cha fulani bini fulani. Umefahamu kwamba sehemu hii ni ya fulani ibni fulani ndani ya nari jahannam, waliyadhu billah. Na katika pepo kwamba sehemu hii imetengwa kwa ajili ya fulani ibni fulani. Sasa mtu anapokuwa anakufa anaona kila kitu kwamba mimi mahala pangu ni pale, lakini nilitakiwa nikae pale. Sasa hivi ikitoka hapa nitakwenda pale, lakini nilitakiwa pia nikae pale. Yani kwa maana kwamba lau kwamba ningefanya kheri ningeingia katika janna na sehemu yangu katika janna ni ile, na sasa nitakwenda motoni na mahali penyewe kwenye moto ni pale. Unaonaje hali hiyo? Na mwema naye tofauti ya hivyo, ataona kwamba mimi kumbe ningeteleza, ningecheza katika dunia, ningekwenda pale katika moto sehemu ile, lakini sehemu yangu mimi ni ile pale katika janna. Kila kitu mtu anaona, hakuna tena ghaib, hakuna tena masala ya ghaib, yaqini ishakuja sasa. Sasa kuna watu wanakuwa wanajisahau na kughafilika mpaka anapoingia katika eneo hili sasa ndio anasema kashaona tayari kwamba kumbe ni pale. Anasema irji'un, rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirejesheni mimi, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, huenda mimi nikafanya mema kwa yale katika yale niliyoyaacha. Ataambiwa kalla, hapana, haiwezekani, hakuna anayeweza kwenda kule akarudi. Ukasikia kwamba kuna mtu alikufa alafu akaja akafufuka, sijui watu wanakumzika akapiga chafi, alikuwa hajafa huyo, pengine alikuwa osho mara akapiga chafi, alikuwa bado, watu wamewahi tu. Waliokufa wakafufuka, Allah tabaraka wa taala amewaelezea kwenye Qur'an na sababu zake za kufanya hivyo. Haya yashapita, tumefahamu kuna hikma ndani yake, kama Bani Israili faakhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, hao walifufuliwa kisha tukawafufueni baada ya kufa kwenu. Kadhalika nani? Kadhalika sahibu man alam tara ila alladhi hapana si alladhi haja Ibrahim au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha faamatahu Allahu mi'ata 'am thumma ba'atha qala kam labith Qala labistu yawman au ba'da yawm, qala bal labista mi'ata am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarik walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idham kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Allah tabaraka wa taala akamwambia hapana, yule bwana asema, au kama yule aliyepita katika mji akasema, mji ulikuwa umekufa kabisa, ulikuwa mji amira una watu, lakini umekufa. Hivi kweli Allah anaweza kuuisha mji huu baada ya kuwa umekufa namna hii? Allah akamuua yeye miaka 100 akawa amekufa. Chakula chake kiko pale na maji yake, punda wake naye akafa, pana mrundo wa mifupa imeoza. Kisha baada ya miaka 100 Allah akamfufua. Kama kwa sasa mathalan atakuwa amefariki labda mwaka 1913 au na 14 wakati ya vita ya kwanza ya dunia. Miaka yote ile anakuja kufufuka leo 1000, 2014. Miaka yote hapo imepita amekufa, alafu akaja akazinduka. Aulizwa, wewe umekaa miaka mingapi? Asema nimekaa siku moja au nusu siku. Miaka yote ile kufa, hebu tazama chakula chako, tazama maji yako, alafu mtazame nani punda wako alivyo. Mtazame punda wako, tutakufanyia kwamba hii ni aya kwako wewe. Angalia mifupa namna tunavyoikusanya na kuifanya na kuivisha nyama. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Angalia tutakavyofanya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamuonyesha kudra yake mja huyu. Kadhalika wale ashabul kahfi na wengineo. Almuhim, mwanadamu anapokuwa katika dunia anakuwa katika mughafala, lakini anapokuwa anaondoka duniani ndio anaona ile hakika na yaqini. Anatamani mtu kurudi ili akadiriki aliyoyaacha, lakini hatapewa tena fursa hiyo. Na yote ni kwa sababu ya mughafala. Tunaingia katika mazungumzo haya katika kuzungumza mughafala, kwamba katika adhabu kubwa mtu kupewa ni kuwa katika mughafala, mpaka afikie wakati mtu aambiwa jambo la kheri aona kama vile abughudhiwa. Yule bwana ana taabu sana, akija hapa ataanza kunifatafata mambo ya kuswali, si mambo gani, anipotezea muda tu mimi. Mimi nina shughuli zangu muhimu sana. Akija hapa basi yeye mambo kuswali, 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 kufanya hivi. Sasa atupotezea muda tu. Unajua muda bwana una thamani sana. Naam, una thamani muda, lakini itafika siku utatamani upewe japokuwa nusu saa, lakini haitawezekana. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yao kuna barzakh, kuna sehemu watafukiwa, watawekwa hapo kizuizini, wanasubiri. Duniani hawapo, akhera hawajafika, wao katika barzakh wanasubiri siku ya hukumu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu kupatwa na ghafla ni jambo moja baya kabisa, na sababu kubwa moja katika hizo ni mtu kuacha sala ya Ijumaa. Na kweli kuna watu wanajiita Waislamu hata Ijumaa haoni haya kwamba mimi leo basi Ijumaa nikaswali, pengine akafuta ile hukumu ya kufuru kwa Ijumaa, akaamua leo Ijumaa na mimi ngoja nijumuike nikaswali. Hana hilo, ni alama mbaya sana ile, ni alama mbaya sana. Hatusemi kwamba watu waswali Ijumaa hadi Ijumaa, lakini basi kule kuona haya kwamba leo Ijumaa ngoja nikaswali na mimi na Waislamu wenzangu, pengine Allah akanibariki katika maisha yangu akanifungulia hili na hili. Lakini watu wengine hawana mambo haya. Tutasoma hadithi nyingine ya mwisho. Wa an Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu qala kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-jum'ata thumma nansarifu wa laysa lilhitani dhillun yustadhallu bih, muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa fi lafdhi al-Muslim kunna nujammi'u ma'ahu idha zalat ash-shamsu thumma narji'u natatabba'u al-fai'a. Anasema imepokewa kutoka kwa Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. Salama ibn al-Akwa anasema ni katika masahaba ambao Allah tabaraka wa taala aliwajalia sifa ya kuwa na mbio nyingi sana. Salama ibn al-Akwa alikuwa ni mtu ana mbio nyingi sana, ni aya kwake.
Moja katika alama kubwa kabisa ya kipekee yake alionao Salama bin Akwa. Nishaeleza habari zake siku moja, mnaweza mkarejea vitabu vya tarajum mkamsoma bwana. Lakini watu walikuwa wakirudi kutoka vitani, vita vya Tabuk, waambia baadhi ya masahaba, wanashindana njiani, wanacheza, kimbieni mtangulie mpaka mpotee, kimbieni nyinyi si mna mbio. Baadhi yao vijana wale, kimbieni alafu mimi nakuja. Jangwani unaweza kaona masafa marefu, madda albasar, hapa na huko. Sasa watu wanakimbia wanakwenda mpaka wanatoweka, hawaonekani kwenye macho. Alafu anakuja yeye sasa, anawapita kama vile wamesimama, anakwenda zake na mbio zao, yeye akija anapita tu kama vile wamesimama. Faradhiyallahu anhu wa arda. Na huyu pia ndiye aliwafukuza wale walioiba ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa ni ngamia wa zaka wa ghanima. Kwa wamekusanywa, kuna mtu mahali wamewekwa, kuna watu wakaja wakawaiba katika makufara, wakaondoka nao usiku ule. Baada ya kujua hilo, Salama ibn al-Aqwa yeye hakumwambia mtu, akachukua jumba lake la mishale, kwanza akipiga akosi na jumba la mishale na mshale wake akautandika kwenye mgongo, safari akawafukuza mwendo mrefu, lakini aliwadiriki. Aliposikia yeye akawa anapiga tu mshale, umempiga mahali, akija na uokota ule ule, anafuata tu. Wale waliwaacha ngamia wote, wakawaacha ngamia wote, akawaswaga yeye, akawa anarudi nao. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua kashakusanya Waislamu, wanapanga njama za kwenda kuwafuata hao walioiba, lakini sio wangewapata wapi, labda wafuate kwenye mji wao huko huko waliko. Njiani wakutana na Salama bin Akwa, akashawakusanya ngamia wote, amerudi nao. Ukiwa na kitambi waweza kufanya hivyo. Haya, sasa Salama bin Akwa anasema kunna nusalli ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aljumaa, tulikuwa tunaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala aljumaa, thumma nansarifu, kisha tunarudi tunaondoka. Walaysa lilhitani dhillun, na hauna ukuta kivuli chochote, yani katika ukuta hakuna kivuli, yustadhallu bihi, ambacho watu wanaweza kujikinga nacho wakaipata kivuli hapo. Na katika lafdhi la Muslim, hadithi ni muttafaqun alayhi, na lafdhi hili la Bukhari. Lafdhi ya Muslim, kunna nujammi'u ma'ahu, tulikuwa tunaswali Ijumaa pamoja naye. Nujammi'u ay nusalli aljumaa ma'ahu, pamoja naye Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha zalat ash-shamsu, pale linapokuwa limepondoka jua. Thumma narji'u, kisha tunarudi majumbani. Natatabba'u alfai'a, tunakifuatilia kivuli. Alfai ni adhillu ba'da zawal. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال ما كنا نقيل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة. Anasema Sahli, imepokewa kutoka kwa Sahli bin Sa'd radhiyallahu anhu, hatukuwa tukilala qailula. Ma kunna naqilu, hatukuwa tunalala qailula, wala nataghadda, wala hatukuwa tunakula chakula cha mchana, illa ba'da aljumaa, isipokuwa baada aljumaa. Siku ya Ijumaa hakuna qailula kabla ya nini? Kabla ya sala, kwa sababu qailula watu hulala kabla ya dhuhuri wakapumzika. Hiyo kabla ya dhuhuri watu wakapumzika ni sunna? La, hatuwezi kusema ni sunna, ni katika mambo ambayo ya mubaha, kwa sababu mtu pengine usiku amekesha na ameamka mapema kwa ajili ya salatu alfajri, amefanya baadhi ya amali. Kwa hiyo ikifika mida fulani 4 saa 5 mtu amechoka anapumzika, ili akiamka ajiandae na salatu dhuhuri. Sasa hiyo ilikuwa ni utaratibu wa qailula. Lakini siku ya Ijumaa sisi ilikuwa hatulali qailula, isipokuwa baada ya kuswali Ijumaa. Kunna la naqilu, ma kunna naqilu, hatukuwa tunalala qailula, wala nataghadda, wala ilikuwa hatuli chakula cha mchana, illa ba'da aljumaa, isipokuwa baada ya aljumaa. Muttafaqun alayhi wal lafdhu limuslimin, hadithi ni muttafaqun alayhi na lafdhu li Imam Muslim. Wa fi riwayati Fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi mbili, hadithi ya Salama bin Akwa na hadithi ya Sahli bin Saadi, maelezo yake ni kama ifuatavyo. Lakini hapa kwanza katika neno naqil linatokana min alqailula au alqaila min babi daraba, nayo ni istiraha iliyopatikana nusu katika nusu ya mchana, mapumziko, mtu akapumzika hata kama hakulala usingizi mzito, lakini akapumzika katika wakati wa mchana, muntasafi nahari, eh? Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Furqani anasema ashabul jannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, watu wa peponi siku hiyo watakuwa na mahali pa kutulizana na watakuwa na sehemu nzuri za kulala kailula, watu wa peponi. Ama muadhabun, wao hawana cha kailula wala cha baituta wala cha nini, hawana kulala mchana wala kulala usiku, hawalali ha? Wala hawafi wala hawako hai, ni adhab fawqa aladhab. Naudhu billahi min ghadabihi wa adhabihi. Nasalu llaha alkarima an yuidhana min annar wa min khizi dunya wa adhabi alakhirah. Lakini wa ahlu ljanna, ashabu ljannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, watu wa peponi siku hiyo watakuwa wana mahali pazuri palipotulizana na kadhalika watakuwa na sehemu nzuri ya kupata kailula. Allahu akbar. Kwa hiyo hadithi mbili hizi, hadithi ya Salama bin Akwa na Sahli bin Saadi, ziko wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaswalisha Ijumaa masahaba zake wakati mwingine itakapokuwa jua limepondoka, lakini wakati mwingine wanaondoka kwenye khutba mbili na swala na pamoja na sunna wanazoziswali, lakini bado kivuli hakijaingia. Umefahamu? Na ndio kwa sababu hii baadhi ya wanawachuoni wakasema mweza kuyabeba swala ya Ijumaa wakati mwingine inaweza ikaswaliwa kabla zawal. Haya yapo kwenye vitabu, msije mkaona ni mageni. Da, sasa itawezekana vipi kabla zawal? Mkisoma mtayaona. Na katika walioandika masala haya ni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Al-Ajwibatu An-Nafi'a fi ijabati al-as'ilati al-Masjid al-Jami'a. Ukisoma kwenye kitabu hicho utakuta na maelezo hayo na adilla nyingi, na ametetea sana Sheikh Al-Albani masala haya. Kadhalika Al-Bassam anasema kuhusiana na hadithi ya Sahli bin Saadi, anasema hadithi hii inaposema wazi kwamba wao walikuwa wanalala kailula na wanakula hawali, hawafanyi walali kailula wala hawali chakula cha mchana ila baada ya sala aljuma, inafahamisha ya kwamba walikuwa wakiswali kabla zawali. Kwa nini? Kwa sababu alqailula, lianna alqailulata warraha la takunu illa ba'da adh-dhuhri. Qailula na arraha, kupumzika, inakuwa haiwi ila baada dhuhuri. Na Ibn Qutayba pia anasema la yusamma ghadaan au ghidhaan wala qailatan illa ba'da az-zawali, fakanu yabdauna bis-salati aljum'a qabla alqailula. Kwa hiyo anasema haikiitwi chakula cha mchana ghadaa, lunch, sio? Wala hakiitwi wala usingizi wa mchana hauitwi qailula ila baada ya zawali. Wao wakawa walikuwa wanaanza kuswali Ijumaa kabla ya qailula, wanaanza kuswali Ijumaa, swala Ijumaa kabla ya qailula, kwa maana kwamba kabla zawali. Lakini pia kusema kwamba qailula haiwi illa baada zawali, nayo hiyo pia inatakana maelezo kuangaliwa. Na watu ingeishi hapa ingekuwa ni bora zaidi.
Hapa na maelezo labda niyasome kidogo. Ikhtilafu ya maulama, wanawachuoni wameafikiana juu ya kwamba mwisho wakati wa swala Ijumaa utatoka wakati wake kwa kuisha wakati wa dhuhuri, ule ule wakati wa dhuhuri, nao ni kwa kuingia wakati wa swala la asri. Je, mathalan khatibu ametoa khutba ndefu masaa 2.5, amaliza ni saa 10 kasorobo, na khutba ndefu, pengine kachelewa kupanda kwenye mimbar, afanya hivyo, angalia saa, aona ni saa ngapi? Saa 10 kasorobo. Sasa itakuwaje? Juma haipo, itakuwa imetoka nje ya wakati wake, sio? Sababu wakati wake ni ule wakati wa adhuhuri. Lakini wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu mwanzo wa wakati wake. Wanawachuoni watatu wanaelekea msimamo wa kwamba ni Imamu Abu Hanifa, Malik na Shafi'i, wanasema kwamba wakati wake unaanzia za baada ya zawalu shamsi, jua kupondoka, ule wakati wa dhuhuri. Na wakati wa dalili juu ya hilo hadithi aliyopokea Bukhari kutoka kwa Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli aljumaa hina tamilu shamsu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali Ijumaa wakati linapomili jua, linapopondoka jua. Na Imamu Ahmad katika kauli ambayo ni mashuhuri katika madhehebu yake kwamba wakati wake wa swala Ijumaa utaanzia kwa kuingia wakati wa swala ya Idi, ule wakati wa swala ya Idi kuanzia pale mpaka mwisho wa wakati wa dhuhuri itafaa kuswaliwa salatul Jumaa. Nani huyo? Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala akatoa dalili kwa hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Jabir, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli aljumaa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali aljumaa, thumma nadhhabu ila jimalina, kisha tunakwenda kwenye ngamia wetu, fanurihuha hina tazulu shams, tunawapumzisha wakati jua linapokuwa limepondoka. Jumhuri ya ulama wametoa taawilati nyingi katika hizo, lakini ni ngumu, hazielekei katika hadithi mfano kama hizi. Lakini iliyo bora zaidi ni watu kuswali baada ya zawali, kwa sababu ndio ghalibu katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ghalibu watu wengi hukusanyika, na pia vile vile kuleta ijtimai kwa watu, na jambo hili katika miji likifanywa basi huzua mshangao na watu kufanya tamfir na kuzungumza, na pengine ikawa ni sababu ya kufanya tashtiti katika dawa, ikawa urfu, si wale wanaoswali Ijumaa saa 4 wale. Ah, jamani, haya mambo mapya, dini kila siku mpya kabisa, watu wanaleta mambo mapya. Lakini hawa waletoa pesa na nani hawa? Watu wauliza mambo ya pesa sasa, hawajui kwamba ni mambo ya kielimu yapo kwenye vitabu na hadithi. Itaonekana kwamba sasa nyinyi mmepewa pesa ili muharibu dini. Ndio mambo ya haraka haraka ambayo yatafahamika. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuleta sura kama hizo, na ghalibu ya katika Mtume swalla salama yeye alikuwa akiswali katika wakati huu ambao tunazoeleka kuswali baada ya zawali. Umefahamu? Mambo mengine si kila yanayojulikana kwenye vitabu basi utakulifanyia kazi watu wakuone kwamba wafanya. Umekuja huko ulikokuja kutoka kusoma, hii pia ipo sunna, watakushadidia lazima watu waswali saa 4 saa 5. Laisa min alhikmati fi shay, na wala haijaonyesha kwamba wewe umeelewa dini, kana wewe una ukorofi. Ufahamu? Itatosha kwa leo. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.